Uhali gani mtazamaji wa Mtoto Media, hakikisha una subscribe. Ni kwamba siku ya jana Diamond aliweza kuchangamsha kidogo mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuelekea kule nchini Kenya na ndege binafsi. Hii inaitwa private jet, ambapo mtu una kodi, na kwa haraka haraka ni kwamba Diamond ni msanii ambaye kiukweli ana pesa na sio kawaida kwa kila mtu anaweza kutumia private jet kwa sababu ni pesa nyingi sana, na aliweza kuelekea kule nchini Kenya. Unajua kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba baada ya kupokea baadhi ya video ambazo umeziona katika chaneli hii ni kwamba aliweza kufika kule nchini Kenya pale katika airport na kuweza kuonana na mwanae Naseeb Junior ambaye ni mtoto ambaye amezaa na Tanasha Donna Oketch. Lakini sasa ni kwamba issue ilikuja kutokea ni kwamba huku nyuma wengi tunajua kabisa kwamba alimwacha mtoto wa Hamisa Mobetto anaenda kwa jina la Prince Dylan, ambapo tuliweza kuona aliposti picha akiwa katika kabati la tuzo za baba yake pale Mbezi Beach, na wengi wakajua kabisa kwamba baada tu ya picha hiyo ya mtoto wa Hamisa Mobetto inawezekana kabisa kwamba Hamisa Mobetto naye pia yumo mule mule ndani na aliyepiga hiyo picha atakuwa ni Hamisa Mobetto. Lakini sasa issue ni kwamba yule mtoto wa Hamisa Mobetto alipiga picha akiwa mwenyewe kabisa ndani ya tuzo za baba yake, au sio? Ambapo tunajua katika kabati la tuzo za Diamond kuna jumla ya tuzo kama 40. Sasa tulitegemea kuona kwamba angeweza kukaa na mtoto wa Hamisa Mobetto kwa muda mrefu kidogo na kuweza kucheza naye kama tunavyoona kwa watoto wengine kama walivyokuja kina Tiffah, tunamwona Naseeb Junior, mama yake alimleta hapa na akaweza kumpa good time na vitu kama hivyo. Furaha ilikuwa kubwa sana, na kiukweli wanamuita Naseeb Junior mtoto wa Tanasha Donna ni pacha wa Diamond Platnumz. Sasa jana ilikuwa ni surprise, ni kwamba Diamond aliweza kuposti picha akiandika Nairobi in second, manake Nairobi sekunde mbili tu atakuwa pale, au sio? Yani muda mchache tu atakuwa amefika pale uwanja wa Nairobi kule nchini Kenya. Sasa wengi hatukujua anasema kwamba anaenda kule Nairobi kufanya nini. Basi tukaona ameongozana na Romy Jons, ameongozana na Lukamba, au sio? Na wengine kibao, au sio? Ni watu wachache tu ambao aliweza kuongozana nao. Sasa baada ya kufika kule Nairobi tukaona aliweza kupokelewa na gari la kifahari, na video zote ziko katika Insta story ya Diamond Platnumz, ambapo tunaona aliweza kuonekana akiwa na Naseeb Junior ndani ya gari na wakaweza kupiga picha pamoja na no, ilikuwa ni video na wakaweza kucheza pamoja na vitu kama hivyo. Sasa ni kwamba kipindi ambacho anaenda jana, ilikuwa jana usiku wakati anaelekea kule Nairobi, ni kwamba alimwacha huku Dylan, maanake ni kama Dylan alimpa mama yake afu then akaelekea Kenya. Sasa alivyoenda Kenya, maanake alikuwa na private jet. Maanake sasa Simba ni mtu ambaye kiukweli huwa si mtu wa kawaida. Nazungumzia na pesa ambaye anaweza kufanya kitu chochote, kwa sababu ni kama alienda kama Kariakoo na kurudi, kwa sababu muda alioenda kukaa hata masaa hata matano hivi. Alienda for then akageuza. Ni kitu ambacho wasanii wachache sana wanaweza wakafanya hivyo, kwa sababu ni pesa ndefu sana kuchukua ndege na kuelekea Kenya na kurudi faster kwa usafiri binafsi. Kiukweli ni pesa nyingi sana. Lakini kingine ni kwamba ameonyesha kwamba anamkubali mno Naseeb Junior, na tunaona hata mama yake mzazi anaenda kwa jina la Mama Dangote anasema kwamba huyu mtoto amefanana haswa na Diamond Platnumz. Na kuna ujumbe ambao ameweza kuuposti katika ukurasa wake wa Instagram Mama Dangote, na aliweza kuongea ambayo mambo kitu fulani ambacho kiukweli kimeweza kuwashtua wengi sana. Na ujumbe huo sasa alikuwa amelenga kabisa na kuonyesha kabisa kwamba mtoto wa Tanasha Donna huyu ndio mtoto halali wa Diamond Platnumz, tofauti na wale wengine ambao amezaa na kina Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Na tunajua kabisa kwamba Diamond pamoja na Naseeb Junior wanafanana isivyo kawaida, yani wanafanana sana, ni kama mapacha hivi. Sasa issue iliyotokea ni kwamba Mama Dangote akaweza kuposti picha hiyo kwenye ukurasa wake wa Insta, aliweza kuposti video zile ambazo tunaona Diamond alikuwa na mwanae kule nchini Kenya katika ukurasa wake wa Instagram, au sio? Na baada ya kuposti hivyo ndio hivyo tena, comment zimekuwa nyingi sana. Tunaona Diango Shanti aliweza kuzungumza kitu, au sio? Aliweza kuzungumza kitu. Sasa post ya kwanza akasema kwamba Tom kama Tom lakini sio kaka ndani ya Nairobi na Father. Manake Tom kama Tom, manake yani Naseeb ni Tom, babake ni Tom, alafu Anasema kwamba ndani ya Nairobi na baba hapa, akasema Diamond na Naseeb Junior, ameweza kuwatag pale wote na comment zilikuwa nyingi sana. Sasa baada ya hapa akaja kupost kingine akasema, Tom kaka sijui anajikuta nani, lakini ukifanana na mwanao raha sana. Unaona? Yani anasema ukifanana na mwanao raha sana, ukiwa kama baba walai. Unaona? Yani kama ukiwa kama baba ukifanana na mwanao inakuwa ni raha sana. Sasa Uncle Shamte akaja kusema kwamba yani hata mimi nawaza hivyo hivyo mke wangu. Maana yake Uncle Shamte naye pia anasema naye pia anawaza hivyo hivyo kama anavyowaza Mama Dangote. Sasa Tom hapa ni Diamond, au sio? Anajikuta nani, au sio? Lakini pia ni kwamba Diamond hapa inaonekana kabisa kama anapigiwa upatu sana kwa mtoto huyu wa Tanasha, kwa sababu jinsi ambavyo anaonekana anafanana naye ni kitu ambacho Mama Dangote anasema kwamba ni raha sana Diamond kufanana na Naseeb Junior, kwa sababu inaonekana hapa sasa anawapiga vijembe Zari pamoja na Hamisa kwamba watoto hao kiukweli hawafanani kabisa na Diamond, na hakuna posti yoyote ambayo tuweza kuona mtoto wa Hamisa Mobetto akiambiwa kwamba anafanana na Diamond, au sio? Ni kitu ambacho inaonekana kabisa Mama Dangote anasema kwamba yule mtoto wa Hamisa Mobetto hapana, hapana, huyu mtoto huyu ana baba yake, au sio? Kwa hiyo tunaona hapa Uncle Shamte naye pia anasema hata mimi naanza hivyo hivyo mke wangu. Kwa hiyo naye pia Uncle Shamte naye pia anawaza hivyo hivyo. Sasa issue inakuja ni kwamba Zari ana mtoto wa kiume wa Diamond anaenda kwa jina la Nillan, na Hamisa na mtoto wa kiume anaitwa Dylan, lakini Tanasha naye pia ana mtoto wa kiume anaitwa Naseeb Junior. Lakini hawa wawili wa Zari pamoja na Hamisa hatujawahi kuona wakiambiwa hivi maneno haya mazito kutoka kwa mama mkwe. Nazungumzia Mama Dangote. Sasa ni kitu ambacho kinatafsiriwa kwamba ni kwamba watoto wengine wa kiume wa Diamond sio halali. Sio halali kabisa, kwa sababu kwa upendo ambao ameonyesha Diamond kutoka hapa na ndege binafsi ni pesa ndefu sana, alafu kwenda kumfuata mtoto kule Nairobi na kucheza naye, kumuonyesha mapenzi na vitu kama hivyo. Yani ni kama amejisikia hivi kwamba hapana, ngoja niende Nairobi mara moja nikamuone Naseeb Junior. Ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya Diamond, na ni kitu ambacho hata inaonekana hata Mama Dangote kiukweli ameshangazwa na hili, na ndio maana anasema kwamba sijui yani Tom kaka sijui anajikuta nani, lakini ukifanana na mwanao raha sana. Maana yake Diamond anajisikia raha na pia anafurahia kuona kwamba ana mtoto ambaye kiukweli ni damu yake halisi. Yani hapa Diamond anaonekana kabisa amefunga breki kwamba huyu ndio damu yake halisi, na inaonekana kabisa watoto wengine waanze kujitafutia baba zao, kwa sababu kwa hiki kitendo alichokifanya Diamond kuweza kumchukua kwenda kumfuata Naseeb Junior kule nchini Kenya, na tunaona hakulala, yani alifika tu na kupiga naye story kidogo, kucheza naye kidogo na kuchukua video kidogo. Maana yake inaonyesha kabisa kwamba Diamond kutoka moyoni kabisa ni kwamba anamkubali sana Naseeb Junior. Kwa hiyo sijajua hali ya Zari ikoje. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau.